Hamisi,
Naam.
kama nilivyokuambia, kila kitu kiko tayari. Kila kitu
kiko tayari.
Shida yangu kubwa hapa ndio huwa pana washinda wengi sana. Kwenye sharti pana washinda wengi sana. Sharti langu la kwanza, hakikisha usitembee na mke wa mtu. Hakikisha usitembee
na mke wa mtu.
Sharti langu la pili, unapoanza kuyaona mafanikio, kumbuka kurudi hapa.
Sawa.
Ukitoka hapa wewe ni tajiri. Uyakumbuke sana. Umeiona hiyo pete? Hakikisha saa 6 usiku ndio unaivaa hiyo pete. Asikuone mtu yoyote. Utaivaa, utanuia mambo yako. Asikuone mtu yoyote, nuia mambo yako. Kisha unaivaa.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini pia nikushukuru sana kwa kunisaidia. Nikuahidi kitu kimoja, kuwa nikifanikiwa tu utaniona hapa. Yaani sijui hata nisemeje, lakini ninashukuru kwa hilo. Amini mimi nitarudi.
Unaweza ukaenda, ila kumbuka usitembee na mke wa mtu. Usitembee na mke wa mtu.
Hilo jepesi.
Unaweza ukaenda.
Ah, sawa.
Mimi mwenyewe hata sielewi ni nini kimenitokea. Lakini sasa leo siku ya tatu, kila nikijaribu kufanya nashindwa. Labda unishauri nifanye nini? Sijui, labda siko sawa.
I say, unajua nimeshindwa kukuelewa baby. Watu tumekuwa kwenda klabu, kurudi kulala, kwenda klabu, kurudi kulala. Hii ni nini kweli? Hakuna kila kitu. Eh? Umekuwa dadangu wewe? Shangazi yangu? Eh? Mimi wala sina haja na pesa zako. Mimi nahitaji starehe na wewe. Sasa ni mambo gani haya? Hmm? Umekuwaje siku ya kwanza, ya pili, ya tatu? You can't be serious bwana.
Sasa tukikaa tunalaumiana itasaidia nini? Upaswi kunilaumu kwa sababu hata mimi sipendi. Na mwanzo tulikuwa tu kawaida.
Unielewi, utanielewa tu safari hii. Usiku mwema.
Sasa mpenzi wangu ukichukia hivyo inasaidia nini?
Hem, niache.
Yaani unaniona nimeingia hapa unaanza kucheka, si ndio? Sipendi dharau. Sijaja hapa kwa ajili yako. Nimekuja hapa kwa sababu ya huyo bosi wako mganga Kaswagila. Tafadhali, naomba uniitie bosi wako. Sasa nimeanza kuamini kwamba siku hizi vichaa, machizi, wenda wazimu nao eti siku hizi ni waganga. Yaani sijui hata aliyekupa hiki kilinge au aliyekuachia hiki kilinge amekuamini nini. Kwa sababu wewe una uwezo wa kumfanya mgonjwa azidi kuwa tahabani. Narudia tena, tafadhali, sijaja hapa kwa ajili yako. Namuhitaji huyo bosi wako mganga Kaswagila, naomba uniitie.
Wewe heshimu kilinge changu. Mganga Kaswagila ishafariki muda mrefu sana. Uliambiwa usitembee na mke wa mtu, lakini kwa jeuri ya pesa zako ukatembea na mke wa mtu. Leo maji yamekufika shingoni, umerudi.
Mganga Kaswagila kaishafariki. Basi mganga, samahani kwa hilo. Naomba unisaidie ndugu yangu. Mimi nimekuja hapa nina matatizo na nina matatizo sana, nina matatizo ndugu yangu, naomba unisaidie.
Mimi sina uwezo wa kukusaidia kwa sababu aliyekutengenezea hiyo dawa alishafariki muda mrefu sana, na mimi hiki kilinge nimelisi tu. Kwa hiyo naomba uondoke.
Samahani ndugu yangu, naomba unisaidie. Nimekuja hapa, narudia tena, nina shida na ninachokihitaji mimi, naomba majumba yenu, fedha, magari, vyote chukueni. Siwezi kuishi bila nguvu za kiume. Chukueni mali zenu, nirudishie nguvu zangu za kiume.
Naomba uondoke.
Halo? Eh? Nini?
Kwa kweli dada, acheni Mungu aitwe Mungu. Yaani akiamua anakomesha kabisa, tena mchana kweupe, na wala sio kwa kuficha.
Kwa nini unasema hivyo?
Hakuna mtu aliyeniumiza kama Mr. H, lakini Mungu amemkomesha. Yaani mahoteli yake imeungua, maduka yake yametaifishwa. Yaani ukikutana naye barabarani dada, anakimbilia zero.
We Zulfa wewe, acha roho mbaya. Mwenzio kapata matatizo, wewe unafurahia.
Kipindi H amekuwa kapuku, alikuwa ananihangaikia sana. Lakini toka amepata pesa vyake, aliniona mimi nitakataka kwake.
Kwani Zulfa, ni mara ngapi H alikuwa anakufuatilia kipindi hana pesa? Na hata alipozipata aliendelea kukufuatilia. Ni bora usingekuwa unazichukua pesa zake.
Bana dada, mimi ni mwanamke bwana. Kulinga, kubembelezwa, hiyo ni jadi yangu.
Haya sawa. Ila ungekuwa mjanja kwenye maisha yako, ungekuwa umeshafika mbali.
Dada unasikia? Endelea na mambo yako. Na watu tunakuelekea tutafikishana mbali.
Ukweli unauma.
Kweli. Hivi na wewe ulikuwepo jana wakati hoteli ile inaungua pale Ghana?
Ah, ni afadhali umenikumbusha ndugu yangu. Hata mwenyewe nilikuwa nataka nikuulize.
Watu wanapost kwenye mitandao kuanzia juzi jana. Kweli hujaona?
Wewe. Kwa hiyo zimamoto hawakufika kabisa?
Walifika, sema muda walichelewa.
Pole yake huyo tajiri. Maana hata ningekuwa ni mimi nakuja kuzinduka niko Bugando.
Hamna, cha msingi ni kwamba ajali ni sehemu yoyote ile. Takiwa kumwombea mtu.
Poa, poa. Fanya hiyo umalize ndugu yangu. Sababu yule mama kaja kapiga kelele sana.
Haina noma. Oa, Landa iko wapi wewe?
Sasa Landa iko wapi? Tatizo lako wewe ukimwachia mtu unamwachia mtu. Huyu blaza anakaa sana na Landa. Ndio hii nilikwambia hii iandike jina lako.
Sikia. Wakati mwingine wewe unaleta chapu, sawa?
Wewe unaandika jina lako hiyo. Mimi nimekwambia au ufiche sehemu nyingine. Watoto wanajua.
Kadumba, nimefanya jitihada sana za kukutafuta, lakini ilikuwa ngumu. Nimekutafuta sana mpaka tuko hapa. Fikiri ni kwa neema tu za Mungu. Nimekutafuta hapa ndugu yangu ili tuweze kushauriana jambo.
Usijali, nimeshafika na niko hapa kusikiliza wito wako.
Unajua toka umenipeleka kwa yule mtaalamu kipindi kile, kiukweli ni kwamba alinisaidia sana. Lakini kitu ambacho mimi sikukipenda ni yeye kunitolea ulijali wangu.
Naona Wechi. Wewe acha masiara. Unataka kuniambia wewe ni bwabwa?
Ndio hivyo ndugu yangu. Lakini kibaya zaidi, hata wanawake nao sasa washaanza kunidharau. Kiukweli inaniumiza sana.
Pole sana ndugu yangu. Na hapo ulivyogundua huko hivyo ulichukua hatua gani?
Kiukweli baada ya kugundua tatizo hilo, niliamua kurudi kwa yule mganga. Lakini baada ya kufika pale, taarifa nilizozipata ni kwamba Kaswagila alishafariki.
Ni kweli. Mganga nilipokupeleka mara kwanza alishakufa. Aliyebaki ni kijana wake. Lakini mlichukua hatua gani kutatua hilo tatizo?
Baada ya mimi kufika pale nilizungumza naye. Lakini cha ajabu niliona anaanza kuwa mkali.
Sasa hapo ndio uliharibu. Wale watu huwa hawataki kuongeleshwa kwa ukali. Uliharibu kabisa. Yaani wanaweza kufanya kitu kibaya, wanaweza kukuumiza. Hata kufa wanaweza ukafa. Ulikosea hapo.
Mwanzo nilikuja nikihitaji unisaidie, lakini sasa ndugu yangu maisha yangu ni magumu sana. Isitoshe kila kukicha mimi nayumba, nyumba zangu nimeshataifishwa na benki. Sasa hivi imefikia hatua hata magari nilionayo haya yamechoka. Mimi sio kutembelea gari hii, sikuwa hivi mwanzoni. Naomba unisaidie ndugu yangu, nisaidie. Kiukweli hali hii inaniumiza sana.
Nisikilize hichi. Mimi huwa nasaidia. Lakini kwa hili sijui nikusaidieje. Na ukumbuke nilikuahidi kwamba Sehemu hautanisahau kamwe. Lakini nashangaa umenikumbuka kwenye wakati mgumu. Unajua tangu upate hela zako ninasikia hata pipi moja hujawahi kuninunulia. Hujawahi kuninunulia hata pipi moja. Wewe ni shahidi unajua. Lakini sasa hizi unayoniambia naona kama mapicha picha tu. Sina usaidizi wowote.
Naomba unisaidie, kawaambie tu wachukue mali zao. Yaani kama ni kuchukua mali zao wachukue tu. Bora nirudi kuwa kama zamani ndugu yangu, lakini naomba wanirudishie ulijali wangu. Ninakuomba please. Kawaambie wachukue kila kitu wanachotaka. Kama ni mali zao wachukue, wanirudishe kwenye hali yangu. Mimi siwezi kuishi hivi. Siwezi ndugu yangu, nadharaulika, wanawake wananicheka, nitaishije hivi?
H mdogo wangu, unielewi? Nimekuambia huwa nasaidia, lakini kwa hili sina ujanja wa kusaidia chochote.
Kadumba, sikiliza nikwambie, nachohitaji ni kitu kimoja. Nenda kawaambie jamaa zako, nahitaji wanirudishie ulijali wangu. Kama ni mali zao naomba wachukue.
Unajua nini wewe?
Mm.
Maisha hayana formula. Na ukizingua sana kwenye maisha, maisha yanakaza kama spana unavyokaza kwenye nati.
Wewe maisha nini? Kwa sababu siku hizi umekuwa na misemo na sentensi za mafumbo mafumbo kama wale wazee wa zamani.
Unakumbuka ile hoteli iliyoungua wiki iliyopita wakati nakusimulia pale kijiweni?
Nakumbuka si ile ambayo unanisimulia pale tunafanya kazi. Na hii imekuwaje? Amekamatwa nini inayosababisha moto?
Hapana. Ila huwezi kuamini, mshikaji alikuwa anamiliki ile hoteli ni yule ambaye nilikuwa naye hapa kijiweni kabla wewe hujaja. Mr. H.
Mr. H.
Hamisi.
Imekuwaje sasa yeye kapata hela zote hizo yani? Na yeye alikuwa anafanya kazi hapa. Yaani ana hadhi ya kumiliki hoteli ya nyota 5.
Sikiliza, ndio maana nimekuambia mimi sielewi. Ila upambanaji wake ulikuwa unaonekana. Yaani alikuwa akikaa, yani unajua kabisa huyu mtu ana jambo fulani.
Hamna. Mimi sikubaliane na hilo. Yaani kupiga landa tu, yani kupiga landa hapa hapa anamiliki hoteli ya nyota 5. Hapo kutakuwa kuna kitu kinaendelea. Na kama sio kafara hapo, yani hiyo ni kafara lazima.
Sikiliza, mimi sitaki kuamini kwamba kafara.
Wewe wazee wa zamani wanakwambia yani walivyokuwa wanasimulia wenyewe. Ukiona mali za mtu zinapululuka tu, zinapululuka bila formula, yani zinapululuka tu, ujue yule katoa damu, damu ya mtu haiendi bure. Miaka yote damu ya mtu haiendi bure. Oh, shauri yako.